Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-'afw kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min 'amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ayuha sada al-hudur, tukiwa tumekusanyika fi baitin min buyutillah, katika mwezi wa Muharram, miongoni mwa miezi mitakatifu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukihuisha masiku kama haya kwa mengi ambayo tunaishi nayo katika maisha yetu ya kiulimwengu, kwa sababu ya kuelekezana katika uongofu na kutahadharishana yale ambayo yanatufikia katika maisha yetu haya ya kiulimwengu, ili tusiwe ni wenye kupata hasara katika maisha ya akhira ambayo matayarisho yake yanaanzia katika maisha ya kiulimwengu. Yote haya yanayofanyika ni kwa sababu ya kutafuta ridha Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Jazallahu al-mashayikh ambao wametuzungumzia mada mbalimbali katika mihadhara iliyotangulia, kama vile watakavyotuelimisha na kutuzungumzia wale ambao watakuja baada ya al-faqir kuzungumza, na wote waliosimamia Mola wajaze kheri. Inwan ya maudhui yetu au muhadhara wetu tulionao ni kuzungumzia kamari ya kisasa. Kamari ya kisasa wakatuwekea kwenye qausain, wakatuambia betting. Kwa nini maudhui haya kuzungumziwa? Nadhani ni tatizo ambalo limewatatiza wengi, hasa vijana, na ni mashakil ambayo yametukumba katika mujtama, si katika mujtama wa Kikenya peke yake, bali si katika mujtama wa East Africa peke yake, bali si katika mujtama wa Kiafrika kwa jumla, bali ni tatizo ambalo limekumba ulimwengu mzima la masala ya kamari au betting au gambling. Tunapozungumza kamari ya kisasa, kwanza inwani yenyewe yatulazimisha kuzungumzia, kwani kulikuwa na kamari kabla ya kamari ya kisasa? Ili tuweze kuzungumzia ya kisasa, ina maana kulikuwa na kamari kabla, na sisi twajaribu kuzungumzia ya kisasa, lakini huwezi kufahamu kitu cha kisasa ikiwa kilikuweko kitu kama hicho kwa sura ile ile ama kwa sura tofauti na sura ya kisasa, basi hutoweza kufahamu kisasa ikiwa hujafahamu kizamani. Kwa hiyo itatulazimu tugusie japo kwa uchache swala hili la kamari au betting katika maisha ya nyuma na jamii zilizotangulia, walikuwa wana hali gani na sampuli gani za kamari, na sisi hivi sasa kamari imetuathiri sampuli gani na kwa sura gani. Ni katika musallamat, ni katika mambo ambayo twakubaliana sote kwamba Qur'ani ikiwa imezungumzia jambo ni kumaanisha jambo hili ama jambo hilo lilikuweko, ndo Qur'ani ikazungumzia. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Hatuna haja ya kueleza tarikhi ya khamri katika kuharamishwa kwake. Yafahamika kwamba kulipitia au kulipitika marahil na darajat ya kuharamishwa khamri, kiasi ambacho kwamba watu walikuwa hawajaharamishiwa moja kwa moja, bali walikuwa wameharamishiwa wakati wa swala, wakaharamishia kwa tadarruj khamri. Ikafahamika mpaka Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliposomewa aya ya kuonyesha yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabiru wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, utaona bado hakuna katazo la moja kwa moja la watu kuambiwa wasinywe tena pombe. Sayyidina Umar akawa anasema Allahumma bayyin lana bayana shifa, ewe Mola tubainishie katika masala ya khamri ubainifu wa kupoza maradhi yetu, hili jambo limetutatiza. Akasomewa tena aya wala taqrabu salata wa antum sukara, akasema Allahumma bayyin lana fi hadha al-amri bayana shifa, ewe Mola tubainishie katika jambo hili la khamri ubainifu ambao utaondosha maradhi yetu. Bado kwa sababu hawajaambiwa wasikaribie. Angalia Mola alipoharamisha zina, la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, intaha alkalam. Hakuna tadarruj, hakuna kwenda polepole, kwa sababu hili swala la zina limefungamana na vyeo vya watu, limefungamana na nasaba ya watu. Huwezi ukawakataza watu zina polepole pole, wakati huko kunaendelea kuzalika wanaharamu, haiwezekani. Ndio haikuja masala ya polepole pole. Lakini swala la khamri kwa kuwa halifungamani na masala ya wanaharamu wa watoto mathalan, ni matatizo ya kiakhlaki na ulevi na watu kupigana na uadui. Mola akatumia njia ya kuweza kuondosha polepole, hajakata moja kwa moja, kwa sababu maafa yake ni maafa ambayo hayasababishi wanaharamu kuzaliwa.
Wala hayasababishi mambo mengine ambayo labda hayawezekani kurekebishwa. Lakini swala la khamri ilikuwa ni uadui. Mtu akilewa anaweza akapigana na mtu, anaweza akamtusi mtu, anaweza akaua. Ni shay maaqul ambayo yakubali kuharamishwa muda baada ya muda, yani pole pole. Kisha pia watu wengi walikuwa wameathirika na masala ya khamri zaidi kuliko mengine. Lau wangekatazwa moja kwa moja, watu wangepata matatizo ya kiakili, wengine wangepata matatizo ya kufa, wengine wangepata matatizo kisampuli mbalimbali. Tayib. Mola Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Abu Bakr, Saidina Umar radhiallahu anhu aliposomewa aya hiyo akawa bado yuaomba, Allahumma bayyin lana fil khamri au fi hadha al-amri bayana shifa. Mwisho aliposomewa aya hii, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ikiwa imekuja fajtanibuhu, hakuna tena masala ya tadarruj, imemalizika. Na utaona tofauti ya aya ya kwanza yasalunaka anil khamr na aya ya pili ya ayyuhalladhina amanu. Na ulama tafsir wanatuambia ukisikia ya ayyuhalladhina amanu intadhir ihda al-amrayn au ahad al-amrayn, subiri moja katika mawili, ima unaamrishwa jambo ama unakatazwa jambo. Tayib. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wanakatazwa masahaba, hasa wale waliokuwa wameathirika na masala haya ya kamari, na twakatazwa sote kama Waislamu, bali wanadamu wote wanakatazwa wakiambiwa innamal khamru, hakika ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na mawe ambayo watu mushirikina walikuwa wakienda kuchinja mbele yake, yani mbele ya mawe hayo ya kuabudiwa ya shirki, wal azlamu, na ramli, rijsu min amali shaitan, ni uchafu katika amali ya shaitan. Rijs yani khabith, ni uchafu katika amali shaitan. Fajtanibuhu, epukaneni na rijsi kama hiyo na uchafu kama huu. La'allakum tuflihun, hakika mutafaulu ikiwa mutaepukana na hayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoharamisha khamr ametumia jina ambalo limekusanya kila kinacholewesha. Na unapotafsiri usiseme khamri pombe, itapendeza sana ukitafsiri ulevi, kwa sababu unaposema pombe huwa umehusisha pombe peke yake. Je, vile vingine vinavyolewesha vitaingia wapi? Kwa hiyo unapotafsiri ulevi ndio utakuwa umekusanya kila kinacholewesha. Kullu muskirin khamr, kila kinacholewesha ni khamr. Kwa ajili hiyo tafsiri ya khamr, japo tafsiri ya kwanza ni pombe, lakini tafsiri halisi ni ulevi. Kila kinacholewesha ni khamr, tumeambiwa kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Bas. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal khamru, hakika ulevi, ili watu wasiwe na huja, mbona kina nani hawajaharamishwa, mbona miraa haijaharamishwa, mbona sigara haijaharamishwa, mbona pombe wa kienyeji haujaharamishwa? Usije kuuliza hayo.
Qur'ani ishakwambia ulevi kwa jumla ni haram. Innamal khamru, na kuna istilahi inatumika, unaambiwa kuna pombe halali na pombe haramu. Yaani pombe halali ni ile iliyopasishwa kuuzwa madukani hata kama inalewesha, wanaita pombe halali. Na pombe haramu ni ile inayotengenezwa majumbani, haina chapa halisi, haina chapa ya kampuni fulani. Yaani kutokuwa na chapa ya kampuni ndio imekuwa haramu. Lakini ikiwekwa chapa iliyopasishwa, hata kama itaua na italewesha, itaitwa halali. Kuna pombe halali na pombe haramu. Katika Uislamu hakuna pombe halali wala pombe haramu. Khamri yote ni haram. Kila kinacholewesha ni haram, hata iwe na chapa ya nani. Tayib. Innamal khamru wal maisir, pombe au ulevi na kamari, wal ansab, na mawe ambayo yalikuwa yakiabudiwa na kuchinjwa wanyama mbele ya mawe hayo, wal azlamu, na tunasema wanahitaje kwa Kiswahili ramli. Yaani hata majina hatuyajui kwa sababu ni vitu hatuvijui. Itakuwa ni kupiga bao, ni kuandika michoro na nini, wanaita ramli. Sisi tunajua ramal ni mchanga katika lugha ya Kiarabu, lakini kwa lugha wengine ramli ni kupiga ramli, azlam. Tayib. Rijsun min amali shaitan, ni uchafu uliotokamana na amal na vitendo vya shaitan. Fajtanibu, epukaneni nayo, la'allakum tuflihun, ili mufaulu. Ina maana unapofanya betting wewe hufaulu, kwa sababu Mola ashatwambia epukaneni nayo ndio mtafaulu. Kwa hiyo unapotaka kufaulu kwa sababu ya betting au kwa sababu ya biashara ya khamri au kwa sababu ya ramli, kupigiwa ramli ukitaka kusafiri, ukitaka kuoa, ukitaka kufanya biashara, ukitaka kufanya nini, ukitaka kuposa, unaenda kupigiwa ramli. Mola ashatwambia fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ikiwa hutoepukana na hayo usitarajie kufaulu. Kama ni masala ya ndoa hutofaulu, kama ni biashara hutofaulu, kama ni kuposa hutofaulu, kama ni safari hutofaulu, madamu wewe unafuata moja katika njia za sheitani. Njia ya khamr hutofaulu katika biashara. Njia ya azlam, watu walikuwa wakiwachinjia masanamu kwa tabarruk, wanafanya shirk, hutofaulu. Yani ina maana ukifanya ushirikina hutofaulu, ukifanya biashara ya khamri na ulevi hutofaulu, ukitumia ramli hutofaulu. Yote haya Mola ashatwambia rijsu min amali shaitan. Na ukicheza kamari pia hutofaulu. Tayib, la'allakum tuflihun. Ukitaka kufaulu epukana na haya. Ikhwata al-imani wal-Islam, Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa na ada na milal ambazo zilikuwa zimeenea katika mujtamaa wao. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha, na swala hili la betting limefungamana na akhlaq, na limefungamana na akhlaq. Kwa nini akhlaq? Kwa sababu anayecheza kamari siku zote huwa ana tamaa ya mali, ana tamaa ya pesa, anataka kuruka njia za kawaida, yuataka kutajirika kwa siku moja. Yani amekosa njia za kawaida, ameona mimi sitotajirika, Mola hatonifungulia mpaka kwa njia ya betting, wacha ninyakue pesa za watu niwe tajiri. Tayib. Kwa nini Mola ameharamisha kamari na pombe na ramli na zote hizi? Anatuambia innama yuridu shaitanu An yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fahal antum muntahun. Mola anatuambia innama yuridu shaitanu, hakika si lingine huyu shaitan, yuridu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ataka kuwaletea, kuwawekea uadui na chuki na hasira kati yenu. Utaona watu wanapolewa lazima wapigane, ima watapigana wao kwa wao walevi, ama watawakosea wale watu wa kawaida, wasababishe ugomvi. Wamewakosea wake za watu, wamewakosea banati za watu, wamewakosea watu na heshima zao. Lazima watu wapigane kwa sababu ya ulevi. Na Mola anatuambia wazi, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, shaitani ataka kuwawekea uadui na chuki kati yenu. Anayepokonywa pesa, aliyeanza kucheza betting akabet, akianza kuliwa, yualiwa kwanza pesa nyingi, kisha hupewa zile zile zilizoliwa, akaona kumbe zaweza kurudi zile. Yeye hajui kama ameregeshewa zile zile zake. Ukaanza tena kupeleka, utaregeshewa, pengine umeongezewa 5 juu yake. Unaona unafaulu wewe. Hizo ni njia zimesetiwa hivyo. Mara itafika wewe ukiweka laki unaliwa laki mzima, na ukikila ukiweka hairudi. Ukawa unajiuliza, si ningetosheka na zile 25? Hutosheki kwa sababu kilichokupeleka kule ni tamaa. Sasa wewe una tamaa ndio umeenda kule, utarudi vipi? Na mwenye tamaa kila akiongezewa yeye pia husonga, kila akinyoshewa mkono na yeye husonga. Basi wewe umenyoshewa ukakubali, ukasonga ukasonga mpaka ukaanguka kwenye shimo. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir, katika ulevi na kamari. Watu wakilewa wanapigana, wanaleta ghasia na fujo. Unaambiwa ukiingia mahali pa ulevi wanakuambia lipa kabla hujalewa, au lipa kabla hujanywa. Wanakujua kwa sababu ukinywa wewe si yule tena, unakuwa mwingine. Mapema washakwambia lipa kwanza kisha unywe. Ukiwa umekunywa nusu ni shauri yako, umelipia chupa 10, ukitosheka na 5 shauri zako. Wanakujua kwa sababu hutokuwa mtu wa kawaida wewe. Kwa sababu khamr maana yake ni kufinika, akili yako ishafinikwa, huoni usawa wewe. Yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah. Jambo la pili ambalo ni hatari ni kuwaepusha na kuwaweka mbali na dhikrullah, utajo wa Mola. Mtu anapolewa hataki kwenda kuswali, na ulevi ukiondoka pia bado anajihisi kwamba harufu alionayo haimruhusu kwenda kuswali. Yani ulevi unamweka mtu mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. An dhikrillah wa anis sala, pia vile vile ulevi huo wa khamri na maisir kamari unawaweka nyinyi mbali na swala. Kuna hasara zaidi ya mtu kutoswali? Kuna hasara zaidi ya mtu hamkumbuki Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu mchana mzima yeye yuko kwenye toa, anapewa akipokonywa, anapewa akipokonywa, anapumbazwa tu mchana mzima, hakuna cha swala. Tayib. Mola anatuambia fahal antum muntahun, nyinyi mmekoma, mumekoma. Yani Mola anatuuliza suala ambalo si la kawaida, nyinyi mumekoma? Yani nyinyi, Mola ametukomesha lakini sisi tumekoma, anatuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe utaendelea na ulevi na kamari na ramli na mengineo, ina maana wewe bado hujamjibu Mola kumwambia nimekomeka. Wewe bado hujajibu hilo. Mola ashakuuliza kitambo, wewe umekoma. Wewe kila unapoendelea kubet, unapoendelea kuangalia mambo ya ramli na mambo ya ulevi na mambo ya ushirikina kwa kila sampuli, basi bado hujamuitikia Mola aliyekuuliza umekoma. Wewe bado unamwambia Mola sijakoma. Kwa sababu lau ungekoma hungeenda tena kufanya pale.
Sasa Mola yupi unayemswalia ndani ya msikiti ikiwa yeye amekuuliza umekoma na wewe unamwambia sijakoma? Mzazi wako tu huwezi kumwambia sijakoma, utamnyamazia uondoke. Lakini Mola amekwambia umekoma, bado unacheza tu wewe, unacheza betting. Tayib. Waarabu walikuwa wakiendeleza tabia kama hii, na tabia hii ilikuwa na siku maalum. Yaani kwa ulimwengu wa sasa tuko katika ile hali ambayo ni janga, halina season. Lakini zamani walikuwa afadhali kuliko sisi, kwa sababu Makuraishi walikuwa hawafanyi kamari isipokuwa siku za kusi, shita, siku za shita, siku za baridi. Kwa nini siku za baridi? Na ukihesabu miezi ya baridi ni miezi michache katika mwaka. Sasa hawa walikuwa wakizidisha mambo ya betting na makamari katika miezi ya baridi, kwa sababu miezi ya baridi kunakuwa na mambo mengi sana. Wanyama hawana maziwa, hali ya wanyama ni hali ya kudhoofika. Hata huku kwetu siku za mvua wanakwambia kusi kumechacha, yani kusi maana yake hakuna kazi, hakuna biashara, hakuna makulima, hakuna maziwa, kwa sababu bado haijafika time au wakati wa kuvuna. Sasa kulingana na Makuraishi na Waarabu, siku za baridi kwao ni siku ambazo hawawezi kuvuna, wanyama hawawezi kuleta faida na watu wanakuwa na njaa. Wanachagua miezi ya baridi ndio wanafanya kamari. Na kamari yao ni vipi? Walikuwa na qidah. Qidah ni ile mishale ambayo imetengenezwa. Tumesema ni siku za baridi kwa sababu siku za baridi watu wana haja ya vyakula, watu wana haja ya kuweza kuzuia baridi. Siku za baridi usipokula vizuri unaweza ukaangamia. Sasa wao siku za baridi walikuwa ndo wanategesha ni siku za kufanya kamari. Kisha si kila wakati, ilikuwa ni nyakati za usiku, kwa sababu nyakati za usiku baridi ikiwa kali zaidi, na wale wapita njia wanaosafiri kwenda hapa na pale kutafuta chakula na kutafuta riziki, ndo wao wanawategesha wale wanaozunguka zunguka, wasafiri wanaotafuta biashara. Hao ndo walikuwa wakifanyiwa kamari. Tayib, miezi ya baridi, nyakati za usiku. Sisi kwetu si kaskazi, si kusi, si baridi, si joto, si usiku, si mchana. Ukishika simu yako tu unaweza ukabet wakati wowote. Anakwambia bet nasi. We bwana, bet nasi, betika, sijui nini. Ukiangalia kwenye mitandao gambling sites, nenda ukaangalie Kenya peke yake kuna website ngapi ya kamari, kuna mashirika mangapi ya kamari, kuna channels ngapi za kamari. Zote hizo ittafaqu ala sahbi amwali nas wa ala akli amwali nas bil batil, wameafikiana kufagia pesa za maskini, wameafikiana kuangamiza uchumi wa nchi, wameangamiza uchumi. Kwa nini uchumi kuangamia? Tutakuja kueleza madhara ya kamari. Tayib, walikuwa wana sampuli yao tofauti. Tena jambo la kushangaza, wale walikuwa ni abakira, walikuwa ni watu mahodari sana katika kupanga. Tayib, walikuwa wanatengeneza mishale, na mishale yenyewe wanatengeneza 10, mishale 10. Na hii inatoa sura na picha ya kamari ya zamani wakati wa masahaba, wakati wa Makureish.
Wanatengeneza mishale 10. Katika mishale 10, mishale 3 haina alama, ziko blank, hazina chochote, haziandikwi kitu. Yani hizi ukipata ni zero, hujapata kitu. 3 katika 7. 7 zinazobakia, moja ina fungu moja, namba 2 ina mafungu mawili, namba 3 ina mafungu matatu, mpaka ya 7 ina mafungu 7. Sina haja ya kutaja majina yake kwa Kiarabu kwa sababu hatuko huko sana katika zama za nyuma. Natoa sura ya kamari ya zamani ilikuwa hivyo. Wanatengeneza mishale 10, 3 katika mishale haina alama, 7 katika mishale imewekewa alama, na alama yenyewe, mshale wa kwanza, namba ya kwanza, imechorwa sura au picha ya ngamia mmoja, yani kumaanisha fungu moja. Ya pili mafungu mawili, ya tatu mafungu matatu, mpaka ya 7 mafungu 7. Wanatengeneza, wanaziweka. Kukatengenezwa chombo fulani cha ngozi, arubaba, wanatengeneza. Wanapokuja watu wenye kucheza, na unajua watu wakijua kuna mchezo wa bure wa kuna bahati nasibu, huwa hawasubiri kuitwa, wanatafuta wenyewe kwa sababu wana tamaa ya kutajirika na kufaidika. Sasa wale wapita njia wanakuja, bwana, sisi tunataka kubeti, tunataka kucheza, mko wangapi? Usawa wachezaji wanatakiwa wawe 7. Kwa nini 7? Kwa sababu mishale yenye alama yenye mafungu ni mishale 7. Ile 3 imewekwa kuongezea idadi, huwa ina target fulani. Wewe huoni hata katika zile karatasi za kuchezwa, karata zile, kuna zingine hazili, zajulikana hizi ni 0. Ni hivyo hivyo. Kuna ya 10, kuna ya ngapi, zile zimepangwa ni kama sampuli ya kamari. Sasa mnajitokeza watu 7, sisi tutaka kucheza. Yule mwenye kamari, wale wasimamizi wa kamari ni kampuni maalum. Kwa zama za nyuma hakuna mambo ya makampuni, lakini ni watu maalum walioungana. Wanaenda kwa wafugaji, bwana, mimi nataka uniuzie ngamia wako huyu, huyu amenona sana huyu, watu wakiona watataka kumla, mimi niuzie huyu. Tayib, wanakubaliana bei, jalia atauziwa kwa 10,000. Tutazungumza kwa mfano. Sasa yule ambaye ni mwenye kamari haendi kumnunua yule ngamia kwanza cash, atapewa yeye kwa dhamana, kwa sababu anajulikana yeye atafaulu tu. Atapewa na yule mwenye ngamia, shika bwana, nenda ukafanyie kazi yako. Atamchukua ngamia kwa deni, ashakubaliana naye kwa 10,000. Akija pale ngamia yule ashachinjwa, na wakimchinja wanapanga mafungu mangapi? 10. Mafungu 10. Ukipata ile namba ya kwanza unapewa moja katika mafungu 10. Ukiangukia mshale wa namba ya pili unapewa mafungu mawili katika 10. Ukiangukia mshale wa namba ya tatu utapewa mafungu matatu katika 10. Tumefahamiana vizuri? Sasa mtu anaweza akacheza, ukiangukia mshale ambao hauna alama unaambiwa mchezo unarudiwa, hujapata kitu. Wewe uone ukienda kasino pale, ikiwa watu washaathirika ama washawahi kuona watu wakicheza, kuna mara ukiweka haitoki kitu, inatoka zero. Kuna mara ukiweka inatoka kadhaa. Sasa huwa ziko namna hiyo, wamezipanga hao jamaa. Ukiangukia mshale hauna kitu, wanakwambia la la la, mchezo haujakuwa, utarudia, unachezwa mpya. Alhasil, mtu wa saba akipata na wa namba ya pili akipata na namba ya kwanza akipata, ina maana mishale mitatu imefanyaje? Imemaliza mchezo. Tumefahamiana?
Ikiwa aliopata mshale namba ya 7 anachukua 7 katika 10, bado ngapi? Bado 3. Mmoja akipata mshale namba 1 atachukua 1 katika 3, bado ngapi? 2. Mwingine akipata mshale namba ya pili atapata 2 katika ngapi? 10, na baki ngapi? Imemalizika. Sasa ikiwa mishale mitatu inaweza ikamaliza mchezo, ina maana namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 hazijachukuliwa. Mishale iliyomaliza mchezo ni namba 1, 2 na 7. Tumefahamu vizuri jamani? Tayeb. Sasa kila anayepewa fungu lake unaambiwa wewe umepata mshale namba 1, chukua fungu lako la nyama, nenda ukakae kando, wasubiri wenzako wanaendelea. Anayeangukia namba ya pili anapewa mafungu mawili, nenda kando, wewe huchezi tena. Ila ikiwa wachezaji si 7, mtu anaweza akachukua nafasi 2 ama 3. Haya. Akicheza tena mtu akichukua namba ya 7, ina maana mafungu yamefanyaje? Yamemalizika. Sasa mafungu yamemalizika, lakini mchezo haujamalizika kwa sababu kuna mishale minne iko ndani ya chombo, mshale namba 3, namba 4, namba 5, namba 6. Tayib. Sasa wale waliochukua mafungu hayo, mafungu yamemalizika. Ina maana gharama sasa, gharama ya ngamia watakaolipa ni hawa waliobakia, wachezaji waliobakia. Vipi? Namba 3 akicheza atapewa 3 katika 10, nyama imeisha. Namba 4 akicheza anastahiki apewe 4 katika 10, nyama hakuna. Namba 6 na 5 vile vile. Sasa wanaambia bwana, nyinyi mafungu yameisha, nyinyi mliobaki mutalipa gharama ya ngamia. Ina maana sasa wale walocheza wamekula nyama bila kutoa pesa, hawajagharamika. Hao sasa wanaitwa waliofaulu. Waliofaulu wamekula nyama, wamekaa kando. Wanaolipishwa gharama ni hawa ambao mishale yao haijapata fungu. Ikiwa hujapata fungu, unaambiwa leta fungu kwa sababu ya wengine kuja kucheza baadaye. Haya, huyu namba 3 anatakiwa alipe 3 katika 10 kwa bei ya nani? Bei ya ngamia. 3 katika 10,000 ni ngapi? 3,000. Wa pili namba 5 atalipa ngapi? 5 katika 10 ni ngapi? 8,000. Yule wa 4 atalipa 4, ni ngapi hizo? 12. Yule wa namba 6 atalipa 6 katika 10, ni elfu ngapi hizo? 18,000. Na yule ngamia mwanzo alinunuliwa kwa elfu ngapi? 10,000. Sasa mwenye ngamia ataenda kupewa 10,000 zake, 8 zimebaki ni faida ya yule mwenye kuchezesha kamari kwa kupokonywa wale ambao hawakupata fungu. Tumefahamu vizuri? Huu ndio mchezo ulikuwa ukiendelea. Sasa kwa nini sheria imekuja kuharamisha? Sheria imeharamisha kwa sababu wale walokula wamekula bila kutoa chao, wamekula ya watu. Na hawa waliolipa wamelipa bila kupata kitu kwa kushiriki kwenye mchezo. Wakalipishwa ngamia bila wao kufaidika na yule ngamia, na wale wengine wakapewa ngamia bila wao kutoa chao. Taib, ndo sheria ikaja ikaharamisha kwa sababu ya kuhifadhi mali ya watu, kwa sababu ya kuhifadhi hali au yani hali ya wanyonge wale wanaoliwa. Sasa mtu anapoambiwa lipa fungu, lipa fungu, atatoa wapi alipe? Na yeye mwenyewe alikuwa anatafuta lakini yeye pia alikuwa anatafuta hiyo biashara, alikuwa anataka kupata yeye asipatwe yeye. Sasa lakini ngoma imeenda vingine, akapatikana yeye kuliko yeye kupata. Na pale unapobet hivi sasa, tukifanya mukarana, wewe utakula za watu kwanza. Pale unapobet kwa shilingi 100 ukapewa 200, usifikirie ile ni ya kampuni Sheikh, ile ni ya wenzako wengine ambao wamekosa hiyo 200 yao, imekuja kwako.
Kuna watu washaliwa 100,000, zile 100,000 zao zinawekwa wekwa kwa wewe 20,000 yako utawekewa 5, yule 5, yule 5. Kesho unajitokeza kwenye TV unasema mimi nimeshinda na mimi ni shabiki. Yaani wewe umeshinda kula pesa za watu, hujitambui kama umeshinda kula pesa ya haram na umewaangamiza wenzako na umekula pesa za wenzako, wenzako wanalia ndani ya majumba yao, wewe unajitokeza kwenye TV, mimi nimeshinda milioni. Shekhe, zile milioni si za wale wanaochezesha kamari, si zao. Wao washakula zaidi. Kama yule mwenye ngamia aliyepewa ngamia, yeye amelipa 10,000 za mwenye ngamia, akabaki na 8,000 bure. Amekupokonya wewe uliyekosa nyama ukacheza mchezo. Sasa na hawa wanaoandaa mashindano ya betting, wao washakusanya mamilioni za watu. Katika milioni pengine 100 watatangazwa watu wawili wameshinda milioni moja moja. Wewe maskini ambayo ulikuwa huna hata kuku, leo umetolewa kwenye TV umeshinda milioni 1 kwa mchezo wa siku moja. Maskini ngapi au maskini wangapi wataenda kucheza wakitarajia milioni 1 kama wewe? Wale walotayarisha mchezo washakula milioni 80. Milioni 80 zimeingia kwenye mfuko wa watu, milioni 2 tu wamepewa watu wawili katika watu alfu kadhaa walioliwa pesa zao. Ya jamaa, Qur'ani inapojadili masala na kutuharamishia na kutukataza huwa ni kwa sababu ya madhara kama haya. Sasa hii ndio ilikuwa ni sura ya kamari ya kizamani. Tumefahamu sura ya zamani ilikuwa ni hiyo. Tayeb. Tuje sasa katika kamari ya kisasa. Si tuliambiwa katika inwan muhadhira tazungumzia kamari ya kisasa. Tayeb. Hatujaingia katika kuuza au kununua zile mashini za kufanyia betting, mashini za kuchezea pool zile, fimbo na vile vidude vya kuchezea, zile mashini za kuhesabu pesa na kutia na kupokea. Jumhurul ulama wanasema hizo zote ni haram, kwa sababu kazi yake ni haram. Kwa hiyo kwa ufupi, kila kinachohusishwa katika kamari cha kufanyisha kamari ni haramu kununuliwa ikiwa ni kwa lengo la kamari. Mtu anakuwekea zile wanachezaje zile za kucheza kwa fimbo, ndio zimejaa kila mahali siku hizi. Watu wanaliwa pesa zao tu, kamari ni haramu. Ile mashini ikiwa utawawekea vijana kwa sababu ya kuwakuza kiuchumi, basi unawafundisha kupora mali ya wenzao. Hakuna uchumi inayokuzwa kwa kupora mali ya wengine. Wafungulie vijana kazi ya halali, sio kuwawekea vifaa vya kupora mali ya watu. Tayeb. Sampuli za kamari ziko nyingi sana. Kuna biashara ya kiulimwengu, stock marketing. Hizi ni lugha za wafanyabiashara wanaoelewa biashara, wanaita albursa. Bursa ni soko la hisa ama soko la wanavyosema wao kwa lugha ya Kiingereza stock market. Wanaoshiriki katika biashara hiyo ya kununua zile kadi za pesa za kupata nafasi kubwa ya kushinda, wanaweza wakawaweka watu wanaotumiwa kama brokers. Wanapelekwa wale mabrokers, wanaenda kule wanacheza na zile auraqul malia katika soko kubwa ya kibiashara. Sasa wao wanacheza na auraq, pesa, kwa kupanda na kushuka. Tajiri mmoja anaweza kuwa na mabroka 10 ama 20. Huyu ananunua kwako, huyu ananunua kwako, wale wote wananunua Kisha wanaangalia bei ikipanda na ikishuka, hapo kwa hapo wanafanya kamari. Yani wanaweza wakapokonya, wanachukua pesa kwako wakati wao si wanunuzi, ni mabroka tu. Wanasubiri ikipanda, pap pap, wanabadilisha, wanakupa zako, wanabaki na zao. Yani wanafanyia biashara ya kimagendo pesa za watu, na wenyewe wako hapo hapo tu, hata hamuna habari kama mnaliwa. Hii ni moja katika kamari, kwa sababu taarifu ya kamari ni nini? Taarifu ya kamari ni nini? Japo taarifu huja kabla ya kuelezwa hata hukumu ya kitu, lakini taarifu ya kamari ulama wanasema kila kitu ambacho ndani yake kuna kupata na kupatwa, basi ni kamari. Kila kitu ambacho kwamba unashiriki kwa pesa, pesa hizo zikawa hazirudi kwako kamili, ima zitarudi zaidi ama utakosa zote, hii inaitwa kamari. Kullu ma fihi ghunmun wa ghurmun fahuwa qimar. Kila kitu ambacho ukishiriki kuna kufaidika na kuna kukosa, kuhasarika, basi ujue ni kamari tu. Hii ni taarifa fupi. Kila mchezo ambao ndani yake kuna wanaohasarika, kuna wanaoshinda. Ama wewe mtu mmoja, kuna wakati unashinda, kuna wakati unaliwa wewe unahasarika, basi mchezo huo ni haram, ndo kamari wenyewe. Kama wale watu waloliwa kwa ngamia, wenzao walikula ngamia, wao walibaki kuliwa, hawakufanya chochote. Tayib. Kamari ina sampuli nyingi. Moja ni kama tulivyotaja stock marketing, na watu wanaocheza na pesa za watu kutembeza, kufaidika wao. Wewe unawekewa faida kidogo, zingine unazila wao. Hii ni moja katika kamari. Labda hii ni tabaka ya watu ambao ni matajiri ndo wanaocheza mchezo huu. Kuna kamari ya mchezo wa bahati nasibu, wanaita aliyanasib. Aliyanasib kwa Kiarabu. Aliyanasib ni hadh au bahati nasibu. Mchezo wa bahati nasibu ina mifano mingi sana. Mfano mmoja ambao ni mashuhuri sana, kampuni fulani inatengeneza kadi nyingi. Hizo kadi zimefinikwa, ina namba maalum, ama ina namba ya vitu au namba ya pesa au namba ya kitu fulani. Mfano unaambiwa hizi kadi zitanunuliwa, kisha unapeleka pale una scratch, ikiwa ina vitu vitatu vya kufanana kama simu tatu za kufanana, basi wewe utapewa simu moja. Ikiwa moja ni simu na nyingine ni kamera ama ni kitu kingine, utaambiwa umefeli, hakuna za kufanana. Sasa wao zile kadi walipotengeneza washakadiria pengine kadi ya gharama ya 100,000. Katika gharama ya 100,000 kuna kadi 10 tu ambazo zimewekwa vitu vya kufanana na vitu vyenyewe havifiki hata 30,000. Tayeb. Sasa ikiwa vitu havifiki 30,000 na wao washaweka vile vitu vilivyonunuliwa, wale watakaonunua kadi watanunua, watanunua. Mwingine akinunua kadi ya kwanza tu ameangukia baskeli, kwa sababu kuna baskeli tatu. Wale wenye kampuni hawababaiki kwa sababu wanajua hapa baskeli ni tatu peke yake, moja ishaenda. Baskeli ya pili itaenda, ya tatu itaenda. Sasa watu wanakuwa na ile hamasa, wenzangu ampata baskeli shekhe kwa shilingi 10 tu, amenunua vocha ya shilingi 10 amepata baskeli. Tayeb. Sasa ikiwa mtu amenunua baskeli kwa shilingi 10, watu wanamiminika, wale masakini wenye shilingi 10, 20 wananunua zile vocha. Wananunua zile vocha mpaka wakimaliza kwa siku ya leo mtaambiwa bwana ya baskeli leo hamukuangukia. Kadi hizo ziko hapo zimekaa. Mwenzako anakuja hapo anapata baskeli hapo hapo. Sasa wao washapiga hesabu.
Baskeli tatu ni shilingi 30,000 na kadi tumetengeneza ya 100,000. Ina maana sisi tutahasarika 30,000, la tutakuwa na 70,000 za faida. Hizo 70,000 zimetoka wapi? Zimetoka kwa wale ambao wamenunua kadi na hawakupata bahati. Wewe unaleta tu 5,000, shilingi 10, 50, 100, mpaka unamaliza pesa zako, 10,000 zako zimeenda na hujapata nasibu, hujapata bahati. Huu ni mfano moja, na hii ni haram. Mfano wa pili ni mfano wa bidhaa zinazouzwa kwenye maduka ya kununua chakula kama supermarket. Unaenda pale unaambiwa nunua moja upewe tatu. Nunua moja upewe tatu. Hii ina sura mbili, ya haram na sura ya halal. Mimi nina haja ya kununua sabuni fulani, nimeenda kununua kwa bei yake ya kawaida, nikapata mbili kwa juu kama zawadi ya mwenye duka kwa sababu ya kusambaza biashara yake, sina makosa wala hakuna ubaya. Lakini mimi nimeenda kununua, hata sina haja na sabuni, mimi mwenyewe maskini, nimenunua hii asubuhi, nimeenda tena kununua jioni, nimenunua, yani nanunua kwa wingi wakati sihitaji. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni ile kupata ya bure. Ama kuna zawadi imetangazwa, ukinunua sabuni 10 una credit ya 1000. Mimi sina haja ya kununua sabuni 10. Sasa naliwa pesa kusudi nifikishe idadi ya sabuni 10 nipe credit ya 1000. Wakati wao zile sabuni hawaziuzi kwa bei ya kawaida, huwa washaongeza bei katika zile sabuni, washapiga bei hapo, sabuni 10 itatupa sisi faida ya 2000. 2000 ya faida moja tutampa huyu, tutabaki na 1000 yetu moja. Ikiwa ni kwa njia hii ni haram. Tumefahamiana vizuri? Tayeb. Mfano mwingine ni mfano wa Sport Pesa, na hii ndio imeenea sasa ulimwengu mzima, na hii ni haram. Sport Pesa ni vipi? Unaambiwa bwana, kuna timu ya mpira zinacheza leo, timu fulani na fulani, tuma maoni yako najibu maswali haya. Je, timu ipi itakayoshinda kwa maoni yako? Ukijibu unaambiwa, je, hii itakayoshinda itashinda kwa mabao mangapi? Pap, wewe unatuma tu kwa mabao 1 na 2. Je, mchezaji yupi ambaye unafikiria atafunga? Ni fulani. Wewe unaliwa tu. Yaani yale maswali yamepangwa kwa sababu ya wewe kuliwa, hauulizwi kwa mara moja. Timu ipi itashinda? Timu kadhaa. Itashinda kwa ngapi? Kwa bao kadhaa. Unaona ni raundi ya kwanza ama raundi ya pili? Raundi ya kwanza. Unaona nani atafunga? Ni fulani. Unaona, yani yale maswali yanakuwa mengi, kila unapotuma zile pesa zinaingia kwao. Sasa hebu niambie, ikiwa watu 100,000 tu kwa siku moja katika watu milioni 45 wa Kenya, jalia watu milioni 2 tu, hata si wengi, milioni 2 tu ndo waloshiriki kwenye betting. Kila mmoja akatoa shilingi 20,000 20 ama 10 10, hizo ni pesa ngapi? Katika milioni 200 ama 500 watakaotangazwa wameshinda ni watu 20, watu 100 peke yao, na pesa kidogo kidogo, Sheikh. Mamilioni ya pesa mumewachangia watu bila faida. Yaani hizo pesa lau ungechangia wagonjwa, kesho ungeambiwa hizi pesa zako umemchangia mgonjwa, kesho mbele ya Mola. Wewe mgonjwa hujamchangia, kwenye akhira sanduku yako hujaweka, duniani hujapata, pesa zako zimeliwa na watu waliokudanganya na maswali ya kijinga. Na watu wengi wameathirika na wameangamizwa kwa hali hii. Mbali na hili, kuna mchezo mwingine ambao ni wa kamari. Mfano, katika Uislamu tumeeleza kwamba kila mchezo ambao ukishiriki unapata nyingi ama unapatwa wewe ni mchezo wa haramu. Tumetoa mfano wa bahati nasibu, tukatoa mfano wa Sport Pesa, tukatoa mfano Wa bidhaa zinazoongezwa bei madukani. Ukija katika masala ambayo pia ni katika masaili inayotatiza ya kukopesha, nimekopesha credit. Kabla hatujaja katika masala ya kukopesha credit, kuna mashindano ya kupitia kwenye idhaa za kitelevision na mashindano ya kupitia radio stations. Kuna mashindano yenye ambayo ni ya kamari, kuna mashindano si ya kamari. Television imeandaa mashindano maalum ya watu kupiga simu. Unapewa masaa mawili, mashindano yanaendelea. Piga simu ueleze jibu la maswali kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa hiyo ni kamari vipi na mimi nimepiga simu tu kujibu swali? Ile pesa iliyowekwa dakika moja ya wewe kupiga simu si dakika ya kawaida ya wewe kumpigia mwenzako kwa mobile. Unahesabiwa dakika moja shilingi 10 ama dakika moja shilingi 20, na wewe unabakishwa kwenye line karibu dakika 10. Utachezewa hapo. Swali rahisi la kwanza umepata, haya la pili unapelekwa tu. Wewe unaona ni maswali rahisi, kumbe unavutwa tu kidogo kidogo mpaka unaletwa kwenye maswali magumu. Wale wanahesabu minutes kwenye call. Ukimaliza kupiga, zile pesa zako ulizotumia zote zimeingia kwenye line yao. Wao watapeleka kwenye shirika la ile line, bwana, sisi leo tumecollect milioni 5. Ile kampuni ile wapatia service wana commission yao, wana percentage yao, na watu wa TV walioandaa mashindano wana percentage yao, na kifungu cha mshindi pia kishawekwa kando. Milioni 5 zimekusanywa, milioni 2 zimeenda kwa watu 10 pengine, huyu 10,000, huyu 10,000, huyu 20, huyu ngapi. Milioni 3 zimeenda zao, ni wamezikusanya kwa shirika dakika kwa masaa mawili peke yake. Hizi ni kamari, aklu amwali nasi bil batil. Hata kama mashindano ni ya kidini, mashindano ya kidini yako, mashindano ya kidini yaliyowekwa kwenye redio zetu za Kiislamu, TV zetu za Kiislamu, malengo yake ni kuelimisha jamii kuhusu dini. Dakika ya simu ni ile ile ya kawaida, na baada ya hapo inatolewa zawadi kwa mshindi, na zawadi haitokani na zile pesa zilizochanganywa kwenye line, hayawahusiki. Hizi ni zawadi zimewekwa na wenye TV wenyewe. Hii ni zawadi ya tashjii, kushajiisha watu, ama kipindi cha watoto kuwapatia zawadi kwa sababu ya kujibu maswali ya kidini. Na line za kawaida simu zikipigwa line pesa ni zile zile. Hii itakuwa si haram, na hufanyika katika TV kadhaa za Kiislamu na hufanyika katika radio station za Waislamu kadhaa na kadhaa. Hizi haziingii katika kamari, ila ikiwa wao wameshirikiana na kampuni za simu wakaweka kitu fulani, lengo lake ni upige simu ama utume message ili ile kampuni ifaidike, kisha na wewe mwenye radio upewe commission yako. Hii ni riba, hii ni kamari, haikubaliwi. Lakini ikiwa wenye studio, wenye radio wenyewe na wenye TV wameweka kipindi kwa sababu ya kuelimisha jamii, wakawa wanajibu maswali vijana na watoto mathalan, kisha wanapewa zawadi ya kitu fulani, hii itakuwa haingii katika kamari. Tuje katika masala ya kukopesha credit. Watu wengi wanatatizika. Shekhe, mimi nimekopesha okoa jahazi ya shilingi 100. Nilipopewa nilipewa 90, 10 sijui zimeenda wapi, na nikilipa nalipa zile zile 100. Sasa kwa nini nilipe 100 na mimi nimepewa 90? Wengine wanakwambia hiyo ni riba. Haya masala ni masala marefu. Katika biashara kuna vitu vinavyouzwa na kuna manufaa inayouzwa, lazima tufahamu hilo. Kuna al-a'yan al-mabi'a, Na kuna almanafi almabia. Kuna vitu vya kuuzwa na kuna manufaa ya kuuzwa. Unapopanda gari kutoka Mombasa kwenda Nairobi, wewe hununui gari, wewe unalipa service. Gari imekufikisha pale unapotaka, unalipa. Sasa umenunua nini? Umenunua manufaa. Ile nauli umenunua manufaa. Umeishi ndani ya nyumba ya mtu, anakwambia mwisho wa mwezi lipa pesa kadhaa, ni ijar. Na ijar ni katika buyu ambayo wewe umeuziwa faida, umeuziwa manufaa. Unapoishi ndani ya nyumba ya mtu hujauziwa nyumba, unauziwa manufaa ya kule kukaa. Sasa ulama wanatuambia, mfano al-Imam An-Nawawi katika Raudhatu Talibin anasema kwamba yafaa kuuziana manufaa ama kukopeshana manufaa. Mimi nina nyumba yangu, njoo uishi kwenye nyumba yangu, na mimi nitaishi kwenye nyumba yako kwa sababu ya maslahi fulani. Nyumba yako iko karibu na kazini kwangu na nyumba yangu iko karibu na kazini kwako. Sasa kuliko wewe ulipe na mimi nilipe, wewe kaa ndani ya nyumba yangu kwa mukabil wa mimi kukaa kwenye nyumba yako. Sasa mulichopeana hapo hakuna pesa, ni manufaa. Wewe unakaa kwenye nyumba yangu na mimi nakaa kwenye nyumba yako. Imam Nawawi anasema kubadilishana manufaa hufaa, ama kuuziana manufaa yafaa. Tayib, tukija katika masala ya kubadilishana manufaa, unapokopesha credit unapewa shilingi ngapi? Mazungumzo ya shilingi 90, hujapewa shilingi 90. Kwa sababu zile shilingi 90 ukienda dukani kutaka kununua maji, haiwezi kununua maji. Unaambiwa shekhe, hizi si pesa, hizi ni dakika. Kwa hiyo wewe umeuziwa dakika manufaa, hujapewa pesa. Lau ningekukopesha pesa shilingi 100 ukaniregeshea 110, utaambiwa hii ni riba, kwa sababu pesa ni ain, ni kitu. Na riba huwa inaingia katika al-a'yan, riba hupatikana kwenye vitu. La riba fil manafi, hakuna riba ndani ya manufaa. Pale tulipoambiwa riba, tuliambiwa riba iko sampuli mbili. Kuna riba ya kubadilishana vitu vinavyofanana, alburru bilburri washair bishair, ikiwa tutabadilishana ziwe zimelingana kwa kila sifa, zikizidiana inaingia riba. Si ndivyo maelezo yake? Tayib, lakini nikinunua chakula kwa pesa hakuna riba, kwa sababu unga kilo moja ukiniuzia kwa 100 ni sawa, ukiniuzia kwa 50 ni sawa, ukiniuzia kwa 150 ni sawa, kwa sababu tumeridhiana. Innamal bai'u an tarat, kwa vitu vinavyotofautiana. Na hii wanaita katika fiqh ya kisasa ya muamalat ya kibenki ya kisasa au muamalat ya Islam, ya muamalat islamia, wanaita almurabaha. Murabaha ni kitu nimenunua kwa shilingi 10, nina haki ya kukuuzia kwa shilingi 20, na una khiari kununua kwangu ama kununua kwa mwingine anayeuza kwa shilingi 10. Hii ni murabaha. Umefahamiana? Lakini ni vitu vinavyoonekana. Tuje katika kukopeshwa credit. Wamekukopesha dakika, zile dakika ni vitu, ni kitu cha kuweza kukupa na mimi kupokea? Hakuna. Ni service, ni manafi. Sasa wanakwambia tayib, tumebadilishana manafi. Manafi vipi? Mimi nitakuwekea dakika za shilingi 90, na wewe ukinilipa utanilipa dakika za shilingi 100. Mimi nimekuuzia manufaa kwa bei ninayotaka mimi, na wewe umekubali kununua kwa bei unayotaka wewe. Al-Imam An-Nawawi amepiga mfano akasema, unaweza ukafaidika na nyumba ya mtu kwa mukabil wa nyumba mbili. Yani mimi nitaishi kwenye nyumba yako moja, wewe nimekupa nyumba zangu mbili, njoo uishi ndani.
Anasema hii inafaa. Haizingatiwi kulingana vile vitu kuwa sawa, madamu si vitu ni manufaa, na manufaa ni vitu ambavyo haviwezi kulinganishwa. Kwa ajili hiyo naweza nikanunua manufaa kutoka kwako kwa manufaa nyingi zaidi au manufaa kidogo zaidi. Tumekubaliana maelezo ya fuqaha. Kwa hiyo dakika unapouziwa ni dakika ambazo si pesa, si kitu, wala si kitu cha kuweza kununulia kitu kingine, ni service. Nimekupatia dakika ya shilingi 90, ukiniregeshea mimi nitakukata 10, yani regesha, nunua kwa shilingi 100. Na hii nchi zingine unapoenda unauziwa credit ya shilingi 100 kwa 110. Ama hamjawahi kuona hiyo? Ziko baadhi ya nchi za Kiislamu haswa, na hakuna aliyesema ni riba. Unapoenda kununua credit ya shilingi 100, wanakuambia hii credit na kuuzia 110, lakini ndani kuna shilingi 100. Ukanunua ukaenda zako. Sasa ina maana yule aliyochukua shilingi 10 juu ni riba? Si riba shekhe, amekuuzia manufaa kwa bei mliokubaliana. Yeye amekwambia credit yangu nauza kwa 110 na ni credit ya shilingi 100, umenunua ukaenda zako. Ni kama mtu amekuuzia sukari kilo kwa shilingi 100, mwingine akakwambia mimi kwangu ni 120, utamwambia ni riba? Si riba shekhe, kwa sababu ni vitu havifanani, amekuuzia murabaha. Kwa hiyo ulama wanasema kwa njia ya kuuziana manufaa, kwa kuwa haishurutishwi kulingana na kuwa sawa, unaweza mkauziana manufaa kwa bei mnazotaka nyinyi, bora muridhiane. Kwa hiyo kuna walosema kwamba ni haram, ni haram kukopesha 100 ukapewa 90 ukaregesha 100, wanasema ni haram. Hoja yao wanasema kwamba hiyo itakuwa wewe kitu ukichukua regesha kile kile mfano wake. Lakini hawa wenye maoni ya pili wanawaambia manufaa haishurutishwi kuwa sawa. Tukiuziana manufaa si lazima tuuziane sawa sawa. Na wale walosema ni haram pia wametoa ruhusa, wakasema ikiwa mtu amesongeka anataka kuwasiliana na daktari kwa mambo ya emergency na hana pesa kwa simu, maduka yamefungwa, wanakwambia famaniturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayh, kopesha kwa sababu ni dharura. Wadharuratu tubihul mahdhurat, dharura zinaruhusu zile ambazo kwamba zilikuwa hazifai. Sasa ikiwa maoni ya walioharamisha pia wametoa nafasi ya kusema kwamba ukiwa na udhuru waweza kukopesha, wako walosema kwamba hii si haram kwa sababu manufaa mkiuziana munaweza mukauziana kwa njia ya murabaha. Na maana ya murabaha ni kununua kitu kwa bei ya shilingi 10 ukauza kwa 15. Wantaha alkalam. Na kisha riba haingii katika manafi, riba yaingia katika ayan, katika vitu. Tupo ikhwata al-imani wal-Islam. Haya ndio matatizo tulionayo katika mujtama. Betting kwa sifa ama imeangamiza vijana. Wako watu walofilisisha wazee wao kwa sababu ya kubet. Wako watu walofilisika wakawa wanadaiwa kwa sababu ya kubet. Wako watu ambao sasa wamekuwa ni waizi wa kuwaibia watu mpaka vitu vya nyumbani kwa sababu ya kubet, hawajakata tamaa. Wako watu wamefutwa kazi kwa sababu ya kuchezea pesa za wafanyi waliowaajiri kazi kwa sababu ya kubet. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yametuingia katika mujtama, tena kwa mambo ya kiupuzi. Maswali unayojibu, huyu atafunga 10, huyu atafunga 2, utafaidika nayo vipi? Angalia Uislamu, nikimaliza muhadhara wangu, Uislamu umetuhifadhia mambo matano lazima yahifadhiwe. Uislamu umetuwekea lazima nafsi ihifadhiwe, lazima mali yahifadhiwe, lazima heshima ya watu ihifadhiwe, lazima dini ihifadhiwe, lazima nasab ihifadhiwe. Mambo matano haya wanaita alkulliyatul khams, mambo matano yanayolazimu kuhifadhiwa na Muislamu. Katika kuhifadhi nafsi unaambiwa musiue nafsi bila haki. Man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia. Ndio maana tukawekewa kisas, kwa sababu usiue nafsi bila haki. Walakum fil qisasi hayatun Ya ulil albab. Ni lazima nafsi ihifadhiwe. Katika kuhifadhiwa nafsi ndio kaambiwa ulevi ni haramu kwa sababu unaharibu akili yako. Katika kuhifadhiwa nafsi unaambiwa ni haramu kuua. Yote yanayofungamana na masala ya kuua umeharamishiwa kwa sababu ya nafsi kuhifadhiwa. La pili, mali lazima yahifadhiwe. Mola ametutaka sisi tumwabudu yeye, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mola huyu ametuhifadhia nidhamu, ametuwekea nidhamu ya kutuhifadhia nafsi zetu, nidhamu ya kutuhifadhia mali yetu. Ukaambiwa mwenye kuiba akatwe mkono. Hii si kwa sababu Uislamu umekuja kukata mikono ya watu, bali imekuja kuhifadhi mali ya watu yasichezewe. Ikiwa mali imeheshimiwa kiasi hiki, leo mwingine atapoteza 200,000, 300,000 na mamilioni kwa sababu ya kukaa kucheza na pesa, mali yote yakapotea na wakapewa watu wengine wasostahiki, wakaliwa watu na pesa zao. Mali yamehifadhiwa. Sasa unapochukua pesa kwenda kuchezea wewe, utakuwa umehifadhi mali. Kisha madhara yake katika mujtama ni kwamba watu kuliko wakafanye kazi ya kuzalisha mambo, kuvumbua mambo na kuleta istithmar na maendeleo ya kibiashara na viwanda, watu wote wamekaa kwenye masimu wanatafuta pesa za bure. Nani atakayefanya kazi ya uvumbuzi na kuvumbua mambo? Nani watakaofanya kazi ya kisawasawa wajitosheleze bila udanganyifu? Watu wamekaa wanakula pesa za watu kwa makasino, wanakula pesa za watu kwa betting, kupitia Sport Pesa, kupitia sijui mimi ni nani, kupitia mashindano ya kiupuzi kwenye matelevision na kwenye radio. Hii ndio biashara iliyoangamiza nchi yetu na nchi zingine. Ukisikia sisi tunadaiwa kopesi zetu, mpaka wanaozaliwa wanazaliwa na madeni, ni kwa sababu pesa zinavyofanyiwa betting, mwenyewe utashangaa. Si dini ya Kiislamu peke yake iliyoharamisha betting. Japo katika Biblia haikutajwa betting kwa jina lake, labda kwa sababu ilikuwa hakuna tabia hiyo, lakini kumeelezwa tamaa ya mtu kupenda mali ni kama ukisoma katika Bible kama Mathayo na vitu na sura zingine za Bible, unaambiwa binadamu hatakiwi kuwa na rais wawili ndani ya moyo wake. Rais wa kwanza ni Mola, rais wa pili ni mali. Bible inazungumza hivyo pia, kwamba mtu asiwe na tamaa ya kuweka mali ni kama rais wake anamtii na kufuata vile anavyotaka. Sasa watu leo wanafungua mashirika ya mabetting kuchezea mali za watu. Uislamu umetuhifadhia vio vyetu na heshima yetu. Ukae na heshima, sio mtu wa kuingia kwenye makamari na makasino kwenda kuchezea heshima yako. Uislamu umetulazimisha kuhifadhi dini yetu. Mola ashatwambia fahal antum muntahun, sisi bado tujakomeka, twakaa tukicheza na mambo ya haram, mambo ya kula pesa za watu, ambayo Qur'ani imekuja kutuambia kwamba katika madhara ya kamari, wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Mola anatuambia wala musile pesa zenu kati yenu kwa batil. Wewe unaposhiriki ukala pesa za watu, ukumbuke kuna pesa za watu umezila kwa njia ya dhulma. Kwa hiyo hili janga, njia moja pekee ya kuepuka ni mtu kufanya kazi na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuingia kufanya kazi ya halali, wala sio kazi za kuliwa. Wewe ukala kidogo, lakini umekaa unaliwa siku zote, wewe umepoteza mamilioni ya pesa kwa sababu ya tamaa na pesa za haramu ambazo zimekuja kwa watu. Wenyewe wamekaa kwenye majumba yao wanalia kwa sababu ya kuliwa pesa zao. Wewe huko kwenye TV umesimama, mimi nimeshinda milioni 1, mimi nimeshinda milioni 2. Wenzako huko wakiona picha hiyo wanalia kwa sababu wanakumbuka wameliwa hizo milioni ulizoshinda wewe. Kwa hiyo ikhwata al-imani wal-Islam, hili janga kulitatua ni vijana wetu wa Kiislamu wasishughulike na upuzi kama huu wa kukaa kuchezea pesa katika mobile na kwenye mawebsite na kushiriki katika mashindano ya kiupuzi. Badala yake wafanye kazi, watafute vibarua, wafanye kazi ya kula pesa zao za halali na jasho lao la halali, kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu apenda kumwona mja wake akisumbuka na kuteseka katika kutafuta ya halali. Kwa hiyo tafuta ya halali, wachana na mambo ya kudanganywa na kupoteza umri na kupoteza mali Kwa mambo ya kiupuzi kama haya. Twataraji ujumbe umefikia na twataraji kwamba tumetekeleza lile ambalo tumeambiwa tulitekeleze kwa njia ya kufahamika na njia ambayo itatupa faida kwa waliohudhuria na wanaotusikiza katika mitandao na wanaotufuatilia katika vyombo mbalimbali. Tunawashukuru waandalizi walioandaa mihadhara kama hii, usimamizi wa Masjid Konzi, komiti ya Masjid Konzi, wote kuanzia wakubwa mpaka wa chini, Mola awajaze kheri. Vile vile vyombo kama hivi kama kina Al-Huda TV na wengine wote waliokuja hapa kurusha, Mola atawapa taufiki katika kazi hii ya kutumikia da'wa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.